Tuinuke pamoja kwa nuru ya imani.
Ndugu watizamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa Istiqama Swahili TV, tunawakaribisha katika kipindi chetu kipya, kipindi ambacho kitaangaza katika majali kuhusu madaris na kitaenda kwa jina ya Sauti ya Madrasa. Kipindi hiki tutazungumzia mada tofauti tofauti kuhusu madaris, walimu, miundombinu na changamoto na mengineyo yaliyokuwepo katika jamii zetu.
Mtazamo wa sasa hivi madrasa zinatizamwa kwa mtazamo mdogo sana.
Naam. Naam.
Sasa kesi iliyokuja, mzazi mwanamme anampa kesi mwalimu wa kike mdogo kama mwanangu kanipiga jiwe.
Naam. Naam.
Kama mtoto wa nasari nyumbani anaporudi, anapoangalia kazi zake,
Naam.
Homework umefanya
homework umefanya hujafanya, kama vile
Ndiyo.
sawa,
laiti madrasa ingeendelea ingekuwa vile tungefika mbali.
Naam.
tungefika mbali.
Sauti ya madrasa.
Wakati mwingine mpaka unakuta mtoto anapofanya kosa huambiwa huko mwalimu wako huko madrasa ndo anapokufundisha hivi.
Mtu anasoma zile aya zinaingia, tudhani kwamba mtu anakunywa maji ya baridi ya wastani baada ya kazi ngumu, jua kali.
Jua kali.
Muislam akawa Muislam.
Sauti ya madrasa. Sauti ya madrasa. Elimu Kurani,
Fikra kwa wazazi na kuambieni hakika, yani tusiwe na mtazamo kama huu. Huu ni mtazamo mbaya sana. Mtoto atahifadhi Qur'ani, lakini huku muongo, mwizi, pengine mvuta bangi, lakini Qur'ani kahifadhi. Sasa hili tatizo lazima wazazi tulifahamu.
malezi, uongofu. Hii ni sauti ya madrasa.